Aje kujenga gishagi at a certain age ni upumbavu. Watu wengine mnaendaga mnajenga na maybe hamuna wazazi, unaacha kinyumba huko, panya wakuage na familia, panya wakuage na familia. Sasa hiyo ni kazi gani? Ati panya ukifika kule, kitu ya kwanza zinakuchekelea, sababu zikijua wewe Nairobi wewe ni tenant, lakini Gishagi uliwajegea wajegage familia huko. Ah, wewe wacheni saa zingine kuweka akili kwa mfuko. Unakaaga anje wewe? Kwani wewe who is your financial consultant? Ndivyo ikue unajenga kinyumba, wewe you are 35, maybe wazazi wako hawako, nawe ndiye wewe huyo umeenda kutupa capital yako yote kuidump Gishagi, nyumba yenye utakuwa unalala nini? Unalala mara mbili kwa mwaka, na ukilala hata unaogopa sababu unaweza kutwa huko na mikora. Sasa ukilala lazima uende na marafiki zako. Hiyo ni kazi gani? Ile kitu na kuomba mtu wa kukuambia ati kujenga Nairobi ni old way of thinking, huyo ndiye adui yako. One, wacha nikwambie kitu. Saa hii ukafutwa, ile kitu yenye itafanya uelekee nyumbani very fast ni kitu tunaitaga rent. Ni kitu tunaitaga rent. Utaenda nyumbani very fast. Lakini hata kama wewe uko na kanyumba kako kama mabati somewhere, hata mambo yako iende kombo, maybe tumekuuzia kama na huku tunakuuzia Kitengela. What you just need to do ni kununua tu boga na nyanya, uamke pale sokoni uanze kuuza kuliko sasa unataka kuelekea nyumbani uko na miaka 50 ati umefukutwa kazi imeisha. Ukienda Gishagi ujue wewe unaenda straight kukufa. Kumbuka huko, my friend, utakuwa wewe ndiye example ya society. Na unajua sasa kulingana vyenye nini watu walikuwa na kuheshimu, hiyo ndio itakuwa. Sasa ile kitu yenye nakusihi ni unaona Joska pale kwenye umenunua hiyo hiyo, kama hata umejenga huko kwa mabati, wewe ile kitu kama wewe ni mzai, na ni ukweli Kanairo, saa zingine unajua Kanairo huwaga inasumbua, na wewe umeanza ubroka yako, utakuwa unaenda unagonga ubroka yako, unarudi wapi? Hapo. So mtu wa kukuambia ati kujenga kanyumba kako hata kama ni kadogo, it's an old way of investment. Huyo mtu ni adui yako. Kutoka leo usikue unamsikiza, otherwise utakuwa msituni sana.